Ni miaka 14 tangu serikali kuanzisha mpango wa elimu bila malipo kwa wanafunzi wa shule za msingi, huku ikitoa kiasi kikubwa cha karo kwa wanafunzi wa shule za upili za umma.
Areas of overlap.
Kulingana na ripoti ya Tume ya Kupambana na Ufisadi na Maadili EACC, fedha ambazo zimetengwa ununuzi wa vitabu shuleni zimefujwa. Shilingi bilioni 300 zimetumiwa kufadhili masomo kwa jumla, huku takriban bilioni 10 zikitengwa kununua vitabu shuleni.
I was in a school 2 weeks ago, in a class, and I was with the press, where we counted 8 textbooks in a class of 45 children. That's a school that has been receiving resources.
Mbali na tuhuma hizo, pesa za miradi ya maendeleo shuleni hazitumiwi ipasavyo.
I went to a school in Nakuru County where a head teacher told me that they had used 12 million shillings to paint a wall.
Kwa mujibu wa Waziri wa Elimu Fred Matiang'i, Kenya ina rasilimali za kutosha kufadhili elimu.
We are the 7th highest funder of education in the world. The proportion of our budget that goes into education, 7th in the world. We fund education more than any country in sub-Saharan Africa.
Hata hivyo, wizara hiyo inapania kuleta mageuzi katika kuratibu hesabu za akaunti za shule ili kuhakikisha uwajibikaji umetiliwa maanani.
That's why we dismantled. The first thing I have done, I did in the ministry when I arrived, in consultation with my colleagues at the ministry and the Public Service Commission, is to dismantle the school audit program because it's a joke. And the PSC has allowed us to reconstitute now a new directorate of school audit.
I want to state that the review is not an alternative for investigations and other means of enforcing the law. It's a way of forestalling problems because it's a way of reflection on what's going on and helping us to replan in order to better our management processes.
Dana Rose, QTV.